Jambo la pili ambalo kwamba litakufanya upate thawabu za haji ni wewe kuchunga kuswali swala za faradhi msikitini, tena ukiweza kwa jamaa, tena ukiweza umetoka nyumbani na udhu wako. Iko siku waweza kufanya mara tano, sio? Kupata hija tano kwa siku. Asema hadithi Mtume asema, man kharaja min baitihi, yoyote atakayetoka nyumbani kwake, mutatahhiran, tayari afanya nini? Ana udhu wake. Waweza kuwa udhu, kuna watu maskini na mtihani, udhu taribika njiani, atatawadha tena, lakini akitoka nyumbani ana udhu. Lakini katika sunna ambazo zimegurwa, watu wengi leo watoka nyumbani, bora simu ambeba lakini ana udhu haulizi. Simu ninayo, ufunguo za gari ninabeba, ataangalia. Chai ninakunywa, atauliza. Lakini unatoka nyumbani umetawadha, hiyo ni silaha kubwa kwa mu'min. Alwudhu silahul mu'min. Leo mtu akitaka kufanya sihri, mtu akitaka kuhusudu, mtu akitaka kufanya baya lolote, ikiwa wewe una udhu haikupati. Kila mmoja atarajia msikitini kwa nini? Kutawadhi. Mara msikitini hakuna maji, mtalalamika kama kwamba nyinyi mmewekewa kutawadhi msikitini. Wewe ilikuwa asli utawadhi ulipotoka msikitini ni udhu wa dharura, umeharibikiwa na udhu, watoka mbali, hakuna uishi karibu, ni mtu wa biashara, hakuna sokoni hapa, uko nyumbani kwako. Lakini mtu aishi nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hapa, kisha utoke nyumbani mpaka hapa hujatawadhi, kisha waje kutawadhi msikitini, wajikosesha thawabu nyingi sana. Kule ukitoka una udhu, kila khutwa unaotembea, hata kama huna udhu na thawabu, lakini ukiwa una udhu thawabu yako si ya Kenya money, ni zaidi ya dola. Unajua thawabu zinategemea currency ya thawabu, wapata currency gani? Ukiwa una udhu thawabu yako inakuwa a'la na a'dham. Kwa sema man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktuba, aenda kuswali swala ya faradhi. Asema Mtume sallam, fa ajruhu ka ajri alhajj almuhrim, ujira wake ni kama ujira wa haj ambaye kwamba tayari ashatia nia. Unajua kuna haj aenda haji lakini bado haj almuhrim ashatia nia katika ibada ya haji. Akasema katika kumalizia hadithi asema waman kharaja ila tasbihi dhuha, ama katika riwaya nyingine ila nafila, ametoka nyumbani ana udhu, haendi kuswali faradhi, anaenda kuswali dhuha. Katika sunna, swala ya sunna ni bora swala ya sunna uswali nyumbani, lakini kuna sunna kadhaa bora uswali msikitini. Moja yao ni swala ya dhuha. Swala ya dhuha fadhila kubwa ni uswali msikitini kushinda nyumbani. Swala baadia qablia bora nyumbani kushinda, lakini ikiwa wajua mimi nakuja msikitini, kitoka hapa narudi kazini, siwahi kwenda nyumbani, swali hapa hapa, usema bana bora nyumbani. Kwa hivyo madamu sipati bora na ile ya msikitini pia ukasingizia, basi mimi nikirudi nyumbani nitaswali. Ama nyumba yako ni iko mbali, ama nyumbani kuna fujo upati khushu, swali msikitini. Lakini swala ya dhuha hasatan ni bora msikitini. Zamani ilikuwa misikiti saa 4 saa 5 ikiwa wazi, watu wakaenda kuswali. Siku hizi watu waogopa kuibiwa spika, kuibiwa maiki, kuibiwa saa, ha? Ha? Kila kitu watu waogopa, yani waogopa msikiti kuingia waizi. Ajabu, subhanallah. Ilikuwa watakana safest place iwe ni msikitini. Ukiacha simu, ukiacha pesa, iwe maanake wanakuja hapa waja kuswali. Taka wote ilikuwa we waaminifu, ukiacha kitu huna wasiwasi. Lakini leo hakuna mahali una wasiwasi kama msikitini. Pengine ukiingia bank wajiona hapa kuna security, lakini ukiingia msikitini wafikiria nani anaswali upande huu, nani anaswali, uangalia atakutia vidole vile, atakutoa kitu ama hakutoa kitu. Leo sio wakati wa jeneza. Shukrani. Wakati wa jeneza watu zahma zahma zahma, kwa siku moja utasikia watu bana, chunga mfuko wako usije ukatolewa simu. Watu wamekuja kuswali msikitini, watu wamekuja kuzika maiti, bado watu kwa nini? Wengine wamekuja lengo lao kwa nini? Kuibia watu. Kwa hivyo ni mitihani. Kwa hivyo ikiwa hakuna misikiti iliyoko wazi, swali nyumbani.
Lakini ubora wa salatu duha ni msikitini. Kwa hivyo Mtume anasema ukitoka nyumbani una udhu waenda msikitini kuswali duha ama waswali sunna yoyote, asema sallallahu alaihi wasallam, fa ajruhu ka ajri al-mu'tamir, ujira wake ni kama mwenye kufanya nyumbani umetawadhi, waswali alfajiri, waswali adhuhuri, waswali asri, waswali maghrib, waswali isha, haji tano hizo. Na ikiwa saa 4 mpata msikiti uko wazi, ukatoka utawadhi ukaenda upata hija na umra. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie. Hiyo ya pili, ya kwanza nia, ya pili kuenda msikitini ukiwa una udhu na kwa ajili ya kuswali jamaa ya faradhi, utapata ujra wa haji. Na ikiwa ni siku ya Ramadhani utapata hija mara 70. Maana Ramadhani faradhi ni mara, kwa hivyo ukifanya Ramadhani utapata haji 70 kwa kila swala. Ndio nasema ingekuwa tuna kama bonga points waziona zikiingia ingekuwa tujifakhiri hapa, lakini kwa kuwa Allah ametufichia zile thawabu, atuangalia tutaamini ama hatuamini. Lakini sisi tuamini sio kwa tunachokiona mbele yetu. Lakini katika alama za iman, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna. Sisi Waislamu wa leo shida kubwa katika yu'minuna bil ghaibi. Na katika ghaibi ni malipo uliambiwa kifanya hivi utapata hivi. Tuamini na mdomo, lakini leo ingekuwa tuamini kikweli ingekuwa mambo hayatupiti.